Historia inatueleza kuwa miaka 24 iliyopita Israel pamoja na Jordan walisaini makubaliano ya amani baada ya mvutano wa muda mrefu. Kwa hiyo leo ni siku ya furaha, siku ya amani, siku ya upendo. Hata ukiangalia rangi ya koti langu najaribu kushabiana basi na adhma hii kwamba leo ni siku ya furaha, siku ya upendo, siku ya amani. Ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2018, nipende kukaribisha katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa Daily News Digital, na jina langu ni Jacob Maganga. Kama kawaida yetu, kabla ya kuanza huwa tunaanza na msamiati, ambapo kwa siku ya leo tuna neno maleba. Kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili, neno hili lina maana mavazi maalum yanayovaliwa na wasanii wanapokuwa wakifanya maonyesho. Basi moja kwa moja twende kwenye uchambuzi wa magazeti, ambapo tunaanza na gazeti HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Kurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema TRA sasa yawasha moto Kariakoo. Kutaka kufahamu wamewasha vipi moto, basi usikose nakala yako gazeti hili HabariLeo ukurasa ule wa pili. Nikisogea mbele kidogo kuna habari inayosema Lukuvi awapa ekari 2 kila mtu aliyenyimwa ardhi hai. Kutaka kufahamu kama jina lako lipo au alipo katika hawa waliopata ardhi, usikose nakala yako katika ukurasa huu wa tatu. Nikienda tena kuna habari inayosema ripoti ya MV Nyerere yatua kwa Majaliwa. Kutaka kufahamu basi imetua vipi kwa Majaliwa na nini kimeandikwa humo ndani, usikose nakala yako gazeti la HabariLeo ukurasa ule wa tatu. Kuna habari nyingine tena nasema sita washikiliwa mauaji ya polisi wawili Kigoma. Habari inapatikana ukurasa ule wa pili. Basi ukimwona muuza magazeti mwambie kupatie nakala yako gazeti hili la HabariLeo upate habari hizi kwa undani kabisa. Nikigeuza katika kurasa wa nyuma kabisa wa michezo wa gazeti hili la HabariLeo, kuna habari kubwa inayosema Tanzania yapaa FIFA. Sasa kufahamu Tanzania imepaa vipi FIFA huko, basi usikose nakala yako gazeti hili la HabariLeo. Kuna habari nyingine inayosema Mtibwa Sugar yafa Shinyanga. Nataka kufahamu Mtibwa Sugar imekufa vipi Shinyanga, usikose nakala yako gazeti hili la HabariLeo. Tukihama kidogo kutoka katika michezo, twende katika habari nyingine inayosema Wema akili kosa aomba radhi. Kutaka kufahamu ni kosa gani na kwa nini ameomba radhi, usikose nakala yako gazeti hili la HabariLeo katika kurasa ule wa 21. Kuna habari nyingine pia inasema tuna kikosi bora. Yaani huu ni kwa mujibu wa kocha wa Simba Aussems. Habari inapatikana ukurasa ule wa 24. Tukielekea katika gazeti la Daily News, the National Newspaper, ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema serikali yatoa maelekezo taasisi ya TEITI kuandaa taarifa inaonyesha shughuli zote za uchimbaji wa madini na gesi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Daily News, the National Newspaper. Kuna habari nyingine pia inasema mkurugenzi mashtaka nchini DPP akanusha taarifa za shinikizo kutoka mamlaka za juu. Habari hii inapatikana basi ukurasa ule wa 3 wa gazeti hili la Daily News, the National Newspaper. Kuna habari nyingine pia inasema Mkapa akataa kusimamisha mazungumzo ya amani Burundi. Tutakufahamu kwa nini amekataa, basi usikose nakala yako gazeti hili ndani ya ukurasa ule wa 3. Kuna habari nyingine inasema wawili washikiliwa Manyara kwa ukeketaji. Basi na habari hii inapatikana ukurasa ule wa 3. Tukigeuza katika ukurasa wa nyuma wa michezo, kuna habari kubwa kabisa inayosema Stars kuweka kambi Afrika Kusini kwa ajili ya kuivaa Lesotho Novemba 18. Tutakujua maandalizi yanaenda vipi ya Stars, usikose nakala yako ya gazeti hili la Daily News, the National Newspaper. Kuna habari nyingine inasema kipigo cha bao 5-1 kutoka kwa Simba chaleta maafa Alliance. Tutakufahamu ni maafa gani ameikumba Alliance, usikose nakala yako ya gazeti hili la Daily News, the National Newspaper. Habari nyingine inasema bondia wa Tanzania Hassan Mwakinyo alamba mkataba mnono kutoka SportPesa. Hizi ni habari njema kabisa kutoka kule SportPesa. Mwakinyo amepata mkwanja mzito. Tukiingia habari ya mwisho, inasema shule ya kimataifa Tanganyika IST yatinga nusu fainali ya mashindano ya vijana ya mpira wa kikapu maarufu kama NBA. Haya yote usikose nakala yako kwa gazeti la HabariLeo pamoja na Daily News upate undani wa habari kutoka katika magazeti haya. Zikiwa zimebaki siku 66 kufunga mwaka huu, kutoka hapa Daily News, mimi sina la ziada, nikutakie asubuhi njema. Jina langu ni Jacob Maganga.